Yo guys, leo niko na Explore TV. Mi huambia muwatch channel yake, ana importingi magari, anatufunza mambo za online taxi business, na leo tumepatana naye hapa manze, gotea watu kidogo, unawaambiaje?
Yeah. Uh-huh. Mi nawaambia thank you guys for your support, thank you guys for your viewership.
Yes. Yes.
Leo tumekuja huku Jamhuri Ground kuonyesha watu content ya magari.
Kabisa.
Nilikuwa actually my goal was to show them prices of cars zenye zishakuwa imported by dealers.
Aha. Yes.
So let's say ex Japan vehicles, mtu akiimport zinauzwa how much huku na dealers, so that nikiwapea price zangu za kuimport mtu anaweza kucompare.
Ehe. Yes. Yes. Wana compare.
So that was the goal and thank you so much for shouting out.
True, true. Thank you manze.
Karibu nikupite.
Mi kupiga hapa hapa sana. Au masubscriber wanajua nimewa mention mara kadhaa nikwambia kama unataka kujua kitu yote kuhusu Uber, you go to Explore TV.
Sure.
Kama unataka kuimport magari, this is the guy.
Sure.
So thank you so much.
I appreciate.
Wacha tuonane on the next one.
Kabisa, kabisa.
Yeah guys, so Talanta Stadium ndo ile pale. Ndio hawa sasa utengeneza. Unaona wajenzi bana wako wanajaribu kudishi hapa nje bana. Talanta Stadium. So watu wanajaribu kudishi hapa bana. Are you seeing? Ndio kaka Suzuki Jimny Kenya huwa mnauliza. Ndio hawa wanakula. Mwanaume ni kwa hustle bana. Nimetoka Jamhuri Car Bazaar. Sasa nikaamua kuonyesha. Na unajua sasa ni saa ngapi? Acha nikuonyeshe time. Sasa ni saa ngapi? 6:23 bana. Na wasee wako job. Wasee wako job. Cheki tu wanakula mandazi mbili na uji. Wanaume wana hustle bana. Huku nje maisha si rahisi. Cheki tu bana. Wanatengeneza Talanta Stadium. Hao wase wanatengeneza Talanta Stadium. So we mwanaume ana hustle bana. So mnasemaje? Nimetoka kumeet Explore TV, mmemuona. Huyu anajitanga Explore TV. Ucheki channel yake. Ucheki channel yake. Yeye hujiita Explore TV. Wanaume wanachapa kazi bana. So sahii ni late as you have seen. Nimekuambia sahii saa ngapi? Sahii ni 6 6:24, 6:30, tulikaa 6:30. Saa 12. Saa 12 na nusu ya jioni. Saa 12 na nusu ya jioni. So tunaelekea saa 1 usiku. So wanaume wana hustle huku nje mtu wangu. Yaani watu wametoka job saa hii 6:30. Alafu akifika home upate kuna mtu atakula fare. Anyway guys, hii video hata haikuwa story mingi. Nimeona record nikichomoka hivi Jamhuri Car Bazaar. Hakuna msee ana flash light sijui shida yake ni nini inamsumbua huyu msee? Shida huyu msee ni nini? Ana flash lights. Kuna maji mtu wangu. So ndio kuchomoka Car Bazaar. Hii video haikuwa story mingi, nimeona tu ni record nikitembea nikienda stage. Imagine kutoka Car Bazaar hadi huku stage natembea. So huku unaweza panda nduthi 50 bob. Kama we si msee wa area ugongwe na msee wa nduthi ulipe 70 bob. Hizi gari unaona zimetoka Car Bazaar kuuzwa. Watu wanauza magari, watu wamesota. Huyu hata nisplashia maji. So kitunguu ya saa 1 imefika. Wait a minute. Unaona kwa zile mti naona nyani. Hii nyani zimetoka wapi? Nyani zimetoka wapi?
Hizi basi zinatoka. Kwani kuna ki-event huku? Kuna nyani ziko kwa zile mti guys. Na huku hakuna msitu hapa hivi. So nimepatana na Explore TV. Ule YouTuber anajiitwa Explore TV. Nilikwambia mi watch video zake zote na nikamgotea gotea, hata nimerekodi hiyo video tumeanza nayo uone. Explore TV. Nimechoka mtu wangu. Wazee, nimechoka kuchoka. Yeah, so hizi gari zimetoka kule kule. Nilikuwa nakuja nikuonyesha venye mtu anatoka Kabaza, unatembea all the way hadi from Kabaza all the way hadi kwa main stage Ngong Road. Yeye anaendesha aje gari ni kama ngazi. Hizi barabara kuna madere. The way some people drive, you would think they are late for their accidents. Baba, eh? Guys, some mwingine anakuja na copyright. The way some people drive, you would think they are late for their accident. Eh? Mpaka unashindwa nini inasumbua watu. Unajua? So, ndio hii tunaingia sasa Ngong Road. Tumetoka nje ya Kabaza.
Wanne.
Tumetoka nje ya Kabaza. Tunaingia Ngong Road. Ngong Road. Na ndio hii Ngong Road sasa. Ndio hii tunaingia Ngong Road. Ngong Road. Unaona kuna zinga la zebra hapa. Kuna zebra moja wazimu hapo. So, wacha ni cross barabara, nisigongwe man. Nikakaa nime cross direct. I hope nisigongwe bwana. Alafu tunakuja hapa sasa ni Ngong Road. Mtu wangu hapa tuko Ngong Road. Check hizo gari. Check hizo gari vile zinakuja na fujo. Unaona hizo gari hapa zinakuja mbio mtu wangu. Unafanya one simple mistake and you are done. One simple mistake and you are dead. Hapa one simple mistake and you are gone. So lazima uangalie before you cross. Juu gari zinaenda 1000 kilometers per nukta. Gari zinaenda mbio ya 1000 kilometers per nukta. Yeah. So unaona hao wametoka. Hao wametoka. So hapa Ngong Road wanatengenezanga vitu, unaona? Hiyo ni wildebeest, sijui ni majiraffe, manini hizi. Si unaona manyash nyash za buffalo. Hapa kuna mabuffalo. Mabuffalo ama ni mabuffalo ama ni whatever it is, I cannot know. So tunakuja tuna cross hapa na huko chini ni mbali, we huko chini ukienda patikani tena. Huko chini ukienda mtu wangu, haupatikani huko, giza tupu. But Alifanya poa kuweka hii juu niko sure lazima kuna chizi angetaka kuruka huko. Huh? Hey. Yaani kuna jamaa anaendesha gari aje bwana. Nakwambia the way some people drive, you will think they are late for their accident. What kind of driving is this? Anyway, sasa hapa ndio tunangojea gari ya kwenda Tao. Gari za Tao zinasimamia hapa. So I think gari za Tao zinasimamia hapa guys. So I think tuonane on the next one. Hii inaenda wapi? Hii si ya Tao, hii ni mega church. Yeah, haiendi Tao. So bye bye guys. See you on the next one. Tuonane, see you on the next one. Thank you so much. Bye.